Bali ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Leo nimekusogezea dalili na ishara kuu kuwa una ujauzito. Kuna dalili na ishara ambazo unatakiwa kuzifahamu wewe mwanamke pale unapokuwa una ujauzito, kwa sababu unapokuwa na ujauzito kuna dalili au kuna ishara ambazo utaziona katika mwili wako. Kwa hiyo nimeweza kusogezea iweze kufahamu kuwa ni ishara gani ambazo unaweza kuziona pale unapokuwa una ujauzito. Ishara ya kwanza, kuwashwa au kuvuta kwa chuchu. Unapokuwa na ujauzito lazima chuchu au matiti lazima yaanze kuwasha kwa sababu ya homoni ambazo unakuwa nazo katika mwili wako, kwa sababu ya kijusi ambacho unakuwa nacho. Kwa hiyo unapoona chuchu zimeanza kuvuta au kuwasha, fahamu kuwa ni ishara mojawapo ambayo unakuwa una mimba. Kwa hiyo hiyo ni ishara mojawapo ambayo ukiiona katika mwili wako au matiti ikianza kuwasha, lazima ni ishara mojawapo au ni dalili ya kuwa una ujauzito. Hii hapa ni dalili ya kwanza kama unavyoona, kuwasha na kuvuta kwa chuchu. Kama unavyoona, hii ni ishara ya kwanza. Umeona? Na pia ishara ya pili, maumivu ya tumbo na kugundua kuchafuka. Unapokuwa na mimba au kijusi katika tumbo lako, maumivu ya tumbo ni dalili mojawapo pia unakuwa una ujauzito, kwa sababu unapokuwa na mimba lazima kutakuwepo na yani lazima maumivu ya tumbo yawepo. Kuna wengine hawaumwi tumbo, lakini mara nyingi lazima kuwepo na maumivu au kugundua kwa tumbo kuchafuka, hususan pale unapoenda kukojoa. Mara nyingi mtu ambaye ana mimba au mtu yoyote ambaye ana kijusi anapoenda kukojoa, kipindi unapokuwa unakojoa lazima maumivu ya tumbo yawepo. Kwa hiyo hiyo ni dalili pia mojawapo kuwa una mimba. Kwa hiyo au ni ishara mojawapo kuwa una mimba. Kwa hiyo ukiona hii dalili, fahamu kabisa una ujauzito. Na hii ni dalili pia ya pili ambayo ukiwa nayo rahisi zaidi kuonyesha wazi wazi kuwa una mimba. Na pia dalili ya tatu, kujisikia kuumwa. Unapokuwa una ujauzito mara nyingi lazima utajihisi mwili wako kuwa umechoka, au mwingine inaweza kupelekea kichwa kuuma, kujihisi homa. Kwa hiyo hiyo ni dalili pia mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa una ujauzito. Kwa hiyo ukiona mwili wako unajihisi kuumwa mara kwa mara, kwa sababu kuna watu wengine wakiwa na mimba hawajitambui, yaani hawafahamu kuwa na mimba. Kwa hiyo ukihisi mwili wako kuchoka kila wakati au kuhisi kichwa kinakuuma, homa za mara kwa mara, fahamu kuwa ni dalili pia mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa una ujauzito. Kwa hiyo ukiona hiyo dalili, fahamu kabisa una ujauzito. Na pia hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa una ujauzito. Na pia dalili nyingine, kukua kuvimba kwa matiti. Mara nyingi tufahamu kuwa mtu yoyote ambaye ana ujauzito lazima matiti yaanze kujijenga ili yaweze kutengeneza maziwa. Kwa hiyo unapokuwa na ujauzito lazima ishara mojawapo pia ambayo itajionyesha katika mwili wako ni kukua au kuvimba kwa matiti. Kutokana na hali hiyo itapelekea kutoa maziwa pale unapojifungua. Kwa hiyo hali hiyo au ni ishara mojawapo pia ya kwamba una ujauzito. Kwa hiyo unapoona matiti yamevimba na kukua, fahamu kuwa wazi wazi kuwa ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa una ujauzito. Na pia ishara nyingine ni kujisikia kuchoka. Kujisikia kuchoka. Unaweza kuwa hujafanya kazi yoyote ile, lakini mwili wako utajisikia kuchoka, unatamani ulale, unatamani ufanye kazi ya aina yoyote ile. Fahamu kabisa ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa una ujauzito. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu kuwa unapokuwa una ujauzito lazima au ni dalili mojawapo ambayo pia ambayo unaweza kuionyesha au ishara mojawapo ambayo unaweza kuionyesha ni kujisikia kuchoka. Yaani hujafanya kazi ya aina yoyote ile, lakini unajisikia kutotaka kufanya kazi ya aina yoyote ni kutokana na kuwa una ujauzito. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa wewe mwanamke una ujauzito au ni dalili mojawapo pia ambayo inaonyesha wazi kuwa una ujauzito. Na pia ishara nyingine, uhitaji wa kukojoa kila mara. Unapokuwa una mimba au unapokuwa una ujauzito, ishara nyingine ambayo unaweza kuonekana kwako ni kutaka kukojoa kila wakati. Hii mara nyingi huwa inatokea ndani ya miezi miezi 3 mpaka 4. Ni kutokana na mwili wenyewe. Kwa hiyo kulingana na homoni za mwili wako utahitaji kukojoa kila wakati. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo pia ambayo inaashiria wazi kuwa una ujauzito. Kwa hiyo unapoona hii, yaani unapojiona unatamani kukojoa kila wakati, fahamu kuwa ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi wewe mwanamke una ujauzito. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufahamu kuwa kama una ujauzito lazima utakuwa unatamani sana kukojoa kila wakati. Kwa hiyo hiyo ni ishara ambayo inaashiria wazi wewe una ujauzito. Na pia ishara nyingine, matamanio ya chakula. Unaweza kuwa kwa zamani ulikuwa unapenda kula ugali au ulikuwa unapenda kula ndizi, lakini baada ya kupata ujauzito unakuwa unatamani mfano chips, mfano nani udongo. Kuna wanawake wengine wanatamani udongo, ni kwamba ana mimba. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo pia ambayo inaonyesha wazi una ujauzito, au ni ishara ambayo inaonyesha wazi kuwa una ujauzito, kwa sababu mtu mwenye ujauzito lazima tu anaweza kutamani chakula, anaweza kuwa anatamani chakula cha aina fulani, ili hali hapo mwanzo halikuwa akitumii. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kuwa wewe una ujauzito, au ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi wewe una ujauzito. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaonyesha wazi kuwa una ujauzito. Na pia ishara nyingine ambayo ni moja kwa moja inaonyesha wazi kuwa una ujauzito ni kipimo cha nyumbani. Kipimo cha nyumbani. Kama unavyoona, mara nyingi hivi vipimo huwa vinauzwa pharmacy. Unapoona dalili mojawapo kama hii au unapoona mwili wako haupo vizuri, ni vema zaidi ukaenda kununua kipimo cha nyumbani. Hiki kipimo huwa kinapimwa kwa njia ya mkojo. Kwa hiyo unapoona dalili ambazo nimezitaja hizi, dalili mojawapo, ni vizuri zaidi ukatumia hiki kipimo cha nyumbani ili uweze kupata uhakika kama una mimba, kwa sababu hizi dalili pia unaweza kuziona hususan kama maumivu ya tumbo na kugundua kuchafuka. Hii hapa pia ni dalili mojawapo pia ya unaweza kuwa unaumwa. Kwa hiyo pia dalili nyingine kujisikia kuchoka pia inaweza kuumwa, mfano hapa inaweza kutumika kama malaria. Lakini unapoona dalili kama tatu hapa, ni vizuri zaidi ukatumia kipimo cha nyumbani ili uweze kupata uhakika stahiki, ili pia uweze kutunza kitoto chako au kijusi chako katika mwili wako kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo ishara au dalili ambazo zinaonyesha wazi kuwa wewe mwanamke una ujauzito. Kwa hiyo unapoziona hizi ishara, basi ni vyema zaidi kutunza mimba yako kwa ufanisi au kwa ufasaha zaidi, ili kijusi chako au ujauzito wako uweze kuishi kwa amani zaidi katika tumbo lako. Lakini tafadhali unaweza kubonyeza neno subscribe kama huja subscribe, na pia unaweza kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mada hii, ili pia waweze kunusuru ndoa zao, kwa sababu kuna watu ambao wanatoa mimba kwa bahati mbaya, kwa sababu usipofahamu dalili kama hizi unaweza kutumia dawa ambazo zinaweza kupelekea kutoa mimba yako. Lakini kupitia hizi dalili ambazo nimezionyesha, ni vizuri zaidi unapoziona hizi dalili, ni vema zaidi ukatumia kipimo cha nyumbani au kipimo cha mimba ili uweze kupata uhakika stahiki. Na baada ya kushare, kama unahitaji kuwasiliana mimi kwa namba ya WhatsApp, sio kunipigia simu, unaweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwa ushauri zaidi kwa namba hii hapa 0713728736 ili uweze kupata ushauri zaidi. Na kama unahitaji kupata video za staili za mapenzi kwa mama mjamzito, ni vizuri zaidi ukanicheki kwa namba hii ili uweze kupata hizo staili za mapenzi kwa mama mjamzito. Lakini kama upo na mimi mwanzo mpaka mwisho, na nitakuuliza swali. Kati ya mwanamke na mwanaume ni mtu gani ambaye huwa anachelewa zaidi kufika kileleni? Na nahitaji komenti yako hapo chini, na pia kwa kile ulichojifunza unaweza kudondosha komenti yako hapo chini ili niweze kufahamu kama umejifunza au hujajifunza. Lakini vizuri zaidi kujibu swali langu kuwa mtu gani kati ya mwanamke na mwanaume yupi anachelewa zaidi kufika kileleni wakati mnafanya tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.